And begin to do the works of God,
Na uanze kufanya kazi za Mungu,
great things happen.
mambo makuu hufanyika.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
What need do you have for those thoughts?
Je, unahitaji gani na mawazo hayo
In those things that God has spoken expressly in His Word?
katika mambo yale ambayo Mungu ameyasema wazi wazi katika neno lake?
Do you need to think over them?
Unahitaji kufikiria juu ya hayo?
Do you need to think through them?
Je, unahitaji kuyawaza sana?
But even if you were to think,
Na hata ungependa kuwaza,
your mind is not good enough to hold the mysteries of God.
akili yako haitoshi kuelewa mafumbo ya Mungu.
You don't even need that mind.
Hata uhitaji nia hiyo.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Because a man's mind
Kwa sababu nia ya mwanadamu
and his wisdom,
na hekima yake,
Scripture says, as foolishness to God.
maandiko yanasema kwamba ni upumbavu mbele za Mungu.
When Jesus was preaching the gospel, there's so many people that were in thoughts,
Yesu alipokuwa akihubiri Injili, walikuwepo watu wengi na mawazo yao
like we have today.
kama ilivyo leo.
Some were in expectations.
Wengine walikuwa na matarajio,
Some was thinking.
wengine waliwaza,
Some was imagining,
wengine wakafikiri, wakijaribu kuelewa mambo.
figuring out things. Praise God.
Amen.
They were using their minds
Walikuwa wanatumia akili zao
for those things that that mind cannot hold.
kwa yale mambo ambayo akili hiyo au nia hiyo haiwezi kuyavumilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise God, praise God.
Tumsifu Mungu, tumsifu Mungu.
The mind is not good enough.
Akili au nia haitoshi.
Amen.
Amen.
And you don't need that mind.
Na wala hauhitaji nia hiyo.
The Lord says, think not.
Bwana anasema msitafakari.
Amen.
Amen.
Those things that you want to eat,
Yale mambo ambayo mnataka mle
what you want to drink,
au mnywe nini
or those things you want to put on.
au mvae nini.
Say, think not about them.
Asema msiawaze mambo hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there are people, even when they are eating on the table,
Kuna watu ambao hata wakati wanakula mezani
they're thinking of the next meal.
wanafikiria chakula kifuatacho kitatoka wapi.
Praise God.
Amen.
That's how bad the situation is sometimes for many people.
Hivyo ndivyo hali ilivyo ngumu sana kwa watu wengine.
Think not, the Lord said.
Usitafakari hayo, Bwana asema.
Amen.
Amen.
Worry not.
Hata usifadhaike, usiogope,
Fear not. Because with those thoughts in your mind
kwa sababu na mawazo hayo nafsini mwako, hayo sio mawazo yake.
that are not his thoughts. For the Bible says our thoughts are not his thoughts.
Maana Biblia asema kwamba mawazo yetu sio mawazo ya Mungu, njia zetu si njia za Mungu.
Our ways are not his ways. So with those thoughts and those ways, not his ways,
Na mawazo hayo na nia hizo ambazo si zake,
we are bound to fear.
tutaanza kuogopa.
So what do we do if we need not think?
Sasa basi tufanyeje kama hatuhitaji kuwaza?
Scripture says, only believe.
Maandiko yanasema tuamini tu.
Amen.
Amen.
Only do what?
Tuamini tu.
Believe.
Tuamini tu.
Praise God.
Amen.
So I want to read a few verses of scripture.
Penda kusoma mistari kadha ya maandiko.
First John,
Yohana wa kwanza,
a few verses.
waraka wa kwanza wa Yohana, mistari kadha ya maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chapter 3, verse 1.
Kifungu cha 3 mstari wa kwanza.
Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Verse 3.
Mstari wa 3.
And every man that has this hope in him purifies himself, even as he is pure.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
And we know that he was manifested
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa
to take away our sins,
ili aziondoe dhambi,
and in him is no sin.
na dhambi haimo ndani yake.
In him
Ndani yake haimo dhambi.
is no sin.
Amen.
Father, bless your word.
Baba, bariki neno lako,
Bless it into our heart and into our soul.
ukalibariki nafsini mwetu na rohoni mwetu, ukalibariki mwilini mwetu,
Bless it into our bodies. And redeem us by this word
ukatukomboe kwa neno hili kupitia kwa damu la Yesu, kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu.
through the blood of Jesus to the glory of God in Jesus' name.
Amen.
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 Until he is manifested in us,
Mpaka atakapodhihirishwa ndani yetu,
we shall always
siku zote
be found sinners.
tutapatikana kuwa wenye dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
That's what this verse of scripture means.
Hivi ndivyo andiko hili linavyomaanisha.
In another verse of scripture, 1 John chapter 4,
Katika andiko lingine, waraka wa kwanza wa Yohana kifungu cha 4
you don't need to go there, you can write verse 9.
mstari wa 9,
Scripture says, in this was manifested the love of God
Biblia inasema kwamba katika hili ulidhihirishwa upendo wa Mungu kwetu,
toward us, because that God sent his Son,
kwa sababu kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni, ili kupitia kwake tukapate kuishi.
his only begotten Son, into the world, that through him we might live. Amen.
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 Or that we might live through him.
Ili kwamba tukapate kuishi kupitia kwake.
How can we live through him?
Je, tutawezaje kuishi kupitia yeye?
Or how can that happen?
Itawezekanaje?
In 1 John chapter 1,
Waraka wa kwanza wa Yohana fungu cha kwanza mstari wa kwanza,
verse 1, that which was from the beginning,
lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia,
which we've heard, we've also heard,
tuliloliona,
which we've seen with our eyes,
tuliloliona kwa macho yetu,
Which we've looked upon and our hands have handled,
Tulilolitazama na mikono yetu likalipapasa
of the word of life,
kwa habari ya neno la uzima.
is telling us how Jesus got here.
Inatueleza jinsi Yesu alivyofika hapa.
As we know in the Bible,
Kama tunavyojua katika maandiko,
that the Holy Ghost overshadowed a woman
Roho Mtakatifu alimfunika mwanamke,
and he was conceived
naye akapata ujauzito tumboni mwake,
and was delivered. The woman was delivered of that child
naye akajifungua mtoto wa kiume
who is called the Son of God.
anayeitwa mwana wa Mungu.
Praise God.
Amen.
And after that,
Na baada ya hapo
the scripture is fulfilled that says
andiko limetimia linalosema
that the Word became flesh,
ya kwamba neno alifanyika mwili
manifested before us,
na akadhihirishwa mbele zetu, tukauona utukufu wake,
seeing his glory, full of grace and mercy, the scripture says.
amejawa neema na rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Word which was in the beginning
Neno lililokuwa pale mwanzo
was then manifested upon the face of this earth
ilidhihirishwa katika uso wa ulimwengu huu,
to this extent that that word could be seen,
ili kwamba neno hilo likaweza kuonekana,
that word could be heard.
neno hilo lingesikika,
You touch it
ungeweza kulipapasa, ungeligusa.
or handle it. Amen.
Amen.
Of the word of life.
Ambalo ni neno la uzima.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
The word was manifested
Neno likadhihirishwa mbele za watu
before the people as the Son of God we know of today.
kama vile ule mwana wa Mungu tunayemjua.
Amen.
Amen.
There is no other manifestation of the Son of God that I know of,
Na hakuna udhihirisho mwingine wa mwana wa Mungu tunaoufahamu
but that which is recorded in the scriptures.
ila huo ambao umeandikwa katika maandiko.
Praise God.
Amen.
And if a people is going to manifest Christ again
Na iwapo watu watamdhihirisha Kristo tena
in these days,
katika siku za leo,
they are going to be overshadowed by the Holy Ghost.
itabidi wamefunikwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Like it happened to Mary,
Kama ilivyofanyika kwa Miriamu,
and that they must birth
na ni lazima wamzae mwana wa Mungu kupitia kwa Roho.
Son of God through the Spirit. Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
And once he is birthed in us,
Na atakavyozaliwa ndani yetu.
praise God,
Tumsifu Mungu.
that is when
Hapo ndipo
people can see him.
watu wataweza kumuona.
When John the Baptist stood before the people,
Wakati Yohana Mbatizaji aliposimama mbele za watu
he said, "Behold the Lamb of God
akasema, mtazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
that takes away the sin of the world." He was pointing at a man
Alikuwa anamuelekezea mwanadamu fulani
that was standing in the midst of the people.
ambaye alikuwa amesimama miongoni mwa watu.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
He was not speaking about someone somewhere,
Hakuwa anazungumzia kuhusu mtu aliye mahali,
but he that was in the midst of the people
mbali alikuwa anazungumzia yule aliyekuwa miongoni mwa watu ambaye alikuwa amekuja,
who had come, born, the Bible says, born not of the will of a man,
amezaliwa si kwa mapenzi ya binadamu,
but born of the will of God.
ila amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Born not of the will of flesh,
Hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili,
but born of the will of God.
amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Joseph was not willing.
Yusufu hakupenda.
Even Mary was not willing.
Hata Maria hakupenda pia.
They were not ready for that.
Hawakuwa tayari kwa hilo.
They not come together as man and wife.
Hawakuwa wamekuja pamoja kama mume na mke.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
It's not of him that wills.
Sio kwake yeye anayependa.
It's God that showed mercy.
Ni Mungu aliyeonyesha rehema.
Mercy to the world.
Rehema kwa ulimwengu.
Mercy to all of us.
Rehema kwetu sote.
And so, if even our own glory
Hata kwa utukufu wetu katika maisha haya
in this life and the revelation of Christ in us
na ufunuo wa Kristo ndani yetu
is going to happen by God's will alone.
itafanyika kwa mapenzi ya Mungu.
Amen. It's going to happen by His pleasure
Amen. Itafanyika kwa mapenzi yake
and through His pleasure alone.
na kupitia kwa mapenzi yake tu.
Praise God.
Amen.
In the book of Galatians, someplace,
Katika kitabu cha Wagalatia, hauhitaji kwenda pale.
you don't need to go there. Scripture says, now the God of patience and consolation
Biblia inasema kwamba sasa Mungu wa rehema na neema
grant you to be like-minded one toward another.
awapeni kuwa na nia moja mmoja kwa mwenzake.
Praise God.
Amen.
According to Jesus Christ,
Kulingana na Yesu Kristo,
that you may with one mind
ili kwamba kwa nia moja na kinywa kimoja mkamtukuze Mungu
and one mouth glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ.
Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Even the Father of our Lord
Hata Baba ya Bwana wetu Kristo Yesu.
Jesus Christ. Amen.
Amen.
Even the Father of our Lord Jesus Christ.
Hata Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And so many people speak of the Lord as, speak of Jesus Christ as the Lord.
Na watu wengi humsema Kristo Yesu kama Bwana.
Amen.
Amen.
But until
Lakini mpaka
He's revealed in us,
atakapofunuliwa ndani yetu,
like Paul the apostle said,
kama amesemavyo Paulo mtume,
it pleased the Father
ya kwamba ilimpendeza Baba
to reveal His Son in me.
kumfunua mwanake ndani yangu.
You haven't got no Lord of your life at all.
Hauna Bwana wa maisha yako mpaka hapo.
So,
Hivyo basi Bwana huyu anasema
that's why this man said, it does not yet appear what we shall be like.
ya kwamba haijadhihirika wazi tutakavyokuwa,
Because for many,
kwa sababu kwa wengi
we only believe.
tunaamini tu,
But what do we really believe?
lakini sasa tunaamini nini haswa?
The Bible says, believe that Jesus Christ is the Son of God.
Ya kwamba tuaminini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
And if we believe that Jesus Christ is the Son of God,
Na kama tunaamini kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, ni lazima tufike pale
we got to get there. That through the Holy Ghost that is given us,
ili kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye tumepewa tupate kuugua mpaka Kristo atakapoumbika ndani yetu.
we're going to travail till Christ is formed in us. And once He is formed in us,
Na kisha umbika ndani yetu, amen,
praise God, we shall then fulfill the scripture
basi tutatimiza maandiko
that says,
yanayosema ya kwamba yeye yu ndani yetu
He is in us and we are in Him.
nasi tuko ndani yake.
Praise God.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so the work of the church
Kwa hivyo kazi ya kanisa na kazi ya kila mteule,
and the work of every saint, like the scripture says, work out your own salvation with fear and trembling,
kama yasemavyo maandiko, tufanyie kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka,
is to receive the Spirit.
ni kupokea Roho.
That Spirit that's within us.
Roho huyo akiwa ndani yetu.
Bible says the Spirit cries, Abba, Father.
Biblia inasema kwamba Roho huyo analia Aba Baba, akiugua.
Travail. Amen.
Amen.
Until Christ is formed.
Mpaka Kristo aumbike.
Amen.
Amen.
Then after that Christ is formed, like was formed in Paul the Apostle,
Na akishaumbika Kristo, kama alivyokuwa ameumbika ndani ya Paulo mtume, naye akadhihirishwa ndani yake,
and he was manifested through him. He said he became flesh of his flesh and bone of his bone.
akasema akawa mwili wa nyama ya nyama yake, mfupa mfupa wake, akadhihirishwa kupitia kwake.
He was revealed through him. Now he became a helper for others.
Sasa akawa ni msaada kwa watu wengine,
And he began to pray and travail for others.
na akaanza kuomba na kuugua kwa ajili ya wengine,
Like he wrote to a church and said, my little children,
kama alivyoandikia kanisa akasema, watoto wangu wadogo
for whom I travail in birth for Christ to be formed in you.
ambao ninaugua na kuteseka kila mara mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Amen.
Amen.
He wanted to bring the Lord into their lives.
Alikuwa anataka kumleta Bwana ndani ya maisha yao,
Because until Christ is formed in us,
kwa sababu mpaka Kristo atakapoumbika ndani yetu
we have none to call him Lord.
hatuna wa kumuita Bwana.
Amen.
Amen.
We have none to call him Lord.
Hatuna wa kumuita Bwana,
Because he would only be Lord in our life
kwa sababu atakuwa Bwana maishani mwetu tu akisha dhihirishwa ndani yetu,
after he is manifested through us, for to subdue all things in us.
ili aweze kushusha kila kitu ndani yetu.
Amen.
Amen.
And overcome all sin in us.
Na aweze kushinda dhambi ndani yetu,
Yes, like the Bible says, he was manifested.
kama vile Biblia inavyosema alidhihirishwa, amedhihirishwa ndani yetu, amedhihirishwa ndani ya kanisa ili aharibu kazi za shetani.
It's manifested in us. It's manifested in the church to destroy the works of the devil. Forget about the echoes of the past.
Wewe sahau mambo ya kale.
Forget about the works that people speak about in the past.
Wewe sahau kuhusu mambo ambayo watu wanasema kuhusu mambo ya kale.
In as far as Christ was here in flesh and blood,
Siku zote kama Kristo alivyokuwa hapa katika mwili,
it's after he's manifested through us
akiisha kudhihirishwa tu,
that sin is gone in our life.
hapo ndipo dhambi itaondoka maishani mwetu.
Amen.
Amen.
Not any other time.
Hamna wakati mwingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes, John came and told the people, pointing at Christ, behold the Lamb.
Ni kweli Yohana alikuja akaambia watu akimwelekezea kidole Yesu, akasema muoneni mwana-kondoo wa Mungu.
Amen.
Amen.
The prophets that be today,
Nabii aliyepo sasa wanafaa kusimama
they're going to stand pointing at the saints, pointing at the church,
wakielekeza vidole zao kanisani wakisema, tazameni waone wana wa Mungu.
saying, behold the sons of God. Praise God.
Bwana asifiwe.
Because after that, Jesus Christ overcame death, hell, and the grave.
Kwa sababu baada hiyo Yesu alishinda kifo na mauti, naye akafufuka kutoka kwa wafu.
And he rose from the dead. Bible says he brought forth many sons unto glory.
Biblia inasema aliweza kuwapata wana wengi akawaleta kwa utukufu.
Amen. And to be brought to glory
Amen. Na ili uletwe kwa utukufu
is to be brought into the image and the stature of Christ.
ni kuleta katika umbo na
To be brought into his image, his stature, his life,
umbo la Kristo. Akatuleta katika kimo na umbo la Kristo, maisha yake, haki yake, urembo wake, wana wake,
his righteousness. Amen. His beauty, his sonship. And we become joint heirs together with him.
nasi tuwe warithi pamoja naye. Amen.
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 Praise God.
Bwana asifiwe.
And Jesus is able to heal the people again
Na Yesu anaweza kuwaponya watu tena
in the midst of his own.
miongoni mwa watu wake.
Amen.
Amen.
He's able to save again
Ana uwezo wa kukomboa tena miongoni mwa watu wake.
in the midst of his own. Amen.
Amen.
Bible says he shall come to be glorified in his saints
Biblia inasema kwamba kutakuja kudhihirishwa ndani ya wateule wake.
and to be admired in all them that believe.
Atakuja kupendeka ndani ya wale wanaomwamini, kwa sababu ushuhuda wetu
Because our testimony was Was among you was believed
Miongoni mwenu uliaminika katika siku hiyo.
in that day. Paul spoke to Thessalonians.
Paulo alisema na Wathesalonike akasema, hivyo basi tunaomba siku zote tunawaombea
He says, wherefore also we pray always for you, that our God would count you worthy
ili kwamba Bwana wetu akawahesabu kustahili kwa wito wake.
of his calling. What is his calling?
Wito wake ni upi?
To become sons of God.
Ni kuwa wana wa Mungu.
Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us,
Tazama ni upendo wa namna gani ambao Kristo ametupenda nao, ili kwamba tukaitwe wana wa Mungu, na wala haijadhihirika jinsi tutakavyokuwa, bali tunajua kwamba wakati atakapodhihirishwa,
that we should be called sons of God. It does not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, where will his appearance come from?
kudhihirishwa kwake kutatokea wapi?
Through us.
Kupitia kwetu, ndani yetu.
In us. Amen. When he shall appear.
Amen. Wakati atakapodhihirishwa, ulimwengu wote
You see, the world over is looking for a savior from up the sky.
unamtazama Mwokozi atoke mbinguni,
And they talk all the time that Jesus Christ is coming.
na kila mara Yesu Kristo anakuja.
They have been told that he's going to break the clouds.
Wameishaambiwa kwamba atavunja mawingu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I think I have flown to the highest part of this heaven here.
Nafikiri nimewahi kuenda sehemu za juu za mbingu ya hapa,
And the clouds are only found a few meters from here.
na mawingu yako chini tu hapa, hayako mbali sana
From the rest of the place,
kutoka huko kwingine huko,
nothing else.
hamna kingine.
So I've been told
Nimeambiwa
that Jesus will come.
ya kwamba Yesu atakuja.
In fact, there are people that are preaching that
Ama kweli kuna watu ambao wanahubiri hilo, wanahubiri hilo na kwa kujitolea sana kwamba huu ndio ujumbe wetu, kwamba Yesu anakuja.
with a lot of zeal, that this is our message. Jesus is coming. When you probe them further, they tell you, I am with him.
Ukiwauliza sana wanakuambia wako naye, anasema yuko hapa.
He says, he's here. So you ask, the one who is coming and the one who is here,
Unauliza sasa, huyo anayekuja na huyu aliye hapa kuna wangapi?
how many do you have? So they say, God in three persons.
Wanasema haya, Mungu ni katika sehemu tatu.
Now they make a lie.
Sasa wanaanza kufanya uongo,
Because the Bible don't say God is a person.
kwa sababu kwa Biblia haikusema kwamba Mungu ni mtu.
Jesus said in the book of John 4
Yesu amesema katika Yohana 4 ya kwamba Mungu ni roho na wala si mtu.
that God is a spirit. He's not a person. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
And so they say he's in three persons.
Wanasema ni yuko katika sehemu tatu.
There is one here.
Kuna mmoja hapa,
There is another one in heaven above.
kuna mwingine huko juu mbinguni, na huyo mwingine hawajui yuko wapi.
I don't know where the other one is. Amen.
Amen.
But when you ask them how many devils are here,
Lakini ukiwauliza kuwa kuna shetani wangapi,
they will tell you there is only one Satan.
wanajua kwamba kuna shetani mmoja tu.
So you wonder, why would there be three gods and one devil?
Sasa unashangaa itakuwaje Mungu ni watatu na shetani ni mmoja?
Why would the devil need three persons
Kwa nini shetani hahitaji watu watatu ili aweze kumshinda?
to deal with him? The Bible says, pray to be accounted worthy.
Biblia inasema kwamba ombeni mkahesabike kustahili.
The three persons is a lie. There's nothing like that in the Bible.
Hao watu watatu hawapo Bibliani, ni uongo.
Praise God.
Haleluya.
God is a spirit,
Mungu ni roho,
not a person.
wala si mtu.
Amen.
Amen.
And after that, we receive that spirit.
Na tukishapokea roho huyo, amen,
Amen. And through the workings of God and miracles of his salvation.
na kupitia kwa kazi za Mungu na miujiza ya wokovu wake.
Amen.
Amen.
Like I said, as we travail
Kama nilivyosema, tunavyougua ili kumzaa mwanaye.
to birth his son. Amen.
Amen.
Praise God.
Sifu Mungu
Through the Holy Ghost,
kupitia kwa Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu
the Son of God is given to the world.
anapeanwa kwa ulimwengu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
which is called Jesus Christ.
ambaye anaitwa Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
That the name of our Lord Jesus Christ
Ili kwamba jina la Bwana wetu Kristo Yesu likapate kutukuzwa ndani yenu nanyi ndani yake,
may be glorified in you and you in him, according to the grace of our God
kulingana na neema ya Bwana wetu na Bwana wetu Yesu Kristo.
and the Lord Jesus Christ. So the others say
Wengine wanasema
the Holy Ghost is one person
Roho Mtakatifu ni mtu mmoja,
and God is another person
naye Mungu ni mtu mwingine,
and Jesus Christ is another person.
na Yesu Kristo ni mtu mwingine.
The only person in this mix
Mtu pekee katika mkorogo huo
is the one I'm looking at now.
ni yule ninayemtazama sasa.
Hello, person.
Hey mtu,
Yes.
ndio.
And if you be flesh of his flesh
Na iwapo wewe ni nyama za nyama zake
and bone of his bone,
na mfupa wa mfupa yake,
that is a person the Lord has got.
huyo ndiye mtu ambaye Bwana amempata.
And so it is fulfilled
Hivyo basi imetimia lililosemwa na andiko ya kwamba wewe
what the scripture says, that you are the body of Christ.
kuwa wewe ni mwili wa Kristo.
He don't have any other body.
Kristo hana mwili mwingine.
This is the body.
Huu ndio mwili.
Amen.
Amen.
And it's through you that he is manifested.
Na ni kupitia kwako wewe ya kwamba atapata kudhihirishwa,
Yes, like we read, he shall come to be glorified
kama vile tulivyosoma kuwa atakuja kutukuzwa katika wateule wake,
in his saints and to be admired in all them that believe.
na atakuja kupendeka na wote wanaoamini.
So next time they tell you that they are waiting for Christ to come,
Wakati mwingine wakikwambia kwamba wanamsubiri Kristo aje,
tell them,
waambie
Amen.
Amen.
How long have you been waiting for?
Mmekuwa mkimgoja siku ngapi?
Amen.
Amen.
They might tell you.
Huenda atakwambia,
Because some people have been in church for 40 years.
kwa sababu kuna wengine wamekuwepo kanisani miaka 40 kwa uaminifu.
Faithfully. Amen.
Amen.
So if you have a black shirt,
Kwa hivyo kama una shati nyeusi,
tell them you will come in a black shirt.
mwambie Yesu atakuja amevaa shati nyeusi.
If you have a red sweater like Brother Ben,
Kama umevaa sweta nyekundu kama ndugu Ben,
tell them you will come in a red sweater.
uambie atakuja amevaa sweta nyekundu.
Amen. Praise God.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lest you are found denying him.
Usije ukupatikana ukimkana.
See, the Lord said,
Wajua Bwana amesema,
if you confess me before men.
iwapo mtanikiri mbele za watu.
No, he's talking to people
Anasema na watu,
that have him, that are in him,
watu ambaye wanaye ndani yao, naye yuko ndani yao.
and he in them. Amen. He's talking to people that have birthed him.
Amen. Anasema na watu ambao wamemzaa.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
He's talking to people that are sanctified through his word.
Anaongea na watu ambao wametakaswa kupitia kwa neno lake.
He's talking to people that are made one with him.
Anasema na watu ambao wameshafanywa kitu kimoja naye.
He's not talking to people that have got, the mouth only.
Hajasema na watu ambao wana kinywa tu.
He's seeing the disciples
Anawaona wanafunzi wake wakiwa upande wa pili, ambao wamezaliwa mara ya pili, ambao hawajazaliwa na neno linalo, lakini wamezaliwa na neno safi
on the other side, born again, born not of the corruptible word, but of the pure incorruptible word of God.
He's seeing a people that are sanctified and made one with Christ.
Anasema na watu waliotakaswa kufanywa kitu kimoja naye.
He's seeing them who are bone of his bone, flesh of his flesh.
Anawaona watu ambao ni mfupa wa mifupa yake na nyama za nyama yake, na alafu anawaambia mtakaponikiri mbele za watu,
And then he says, confess me before men, and I'm going to confess you before my Father which is in
nami nitawakiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
heaven. Amen.
Amen.
Paul never told anyone
Paulo hakuambia mtu yeyote
a message like that.
ujumbe wa namna hiyo.
If he did say Christ was coming,
Na kama aliwahi kusema kuwa Kristo anakuja,
he was looking at the church that was travailing.
alikuwa analitazama kanisa ambalo linaugua,
And he knew whence he was coming,
na alikuwa anajua ni lini atakuja, na alikuwa anajua ni atatoka wapi.
or from where he was to come. He was not in doubt that the saints would travail
Hakuwa na shaka ya kwamba wateule wataugua nao watamzaa Kristo.
and birth Christ. He was not in doubt that the church would travail
Hakuwa na shaka kwamba kanisa litaugua na kumzaa na kuwazaa wana wa Mungu.
and birth sons of God. I read in the book of Revelation
Soma katika kitabu cha Ufunuo lile ono la Yohana,
the vision of John. And he says, there appeared a great wonder in heaven,
na akasema kwamba palitokea na maajabu mbinguni, mwanamke amevalishwa jua nao mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na mikononi mwake chapeo ya nyota 12.
a woman clothed with the sun. Moon was under her feet. Upon her head a crown of 12 stars. She, being with child,
Yeye akiwa mjamzito alilia,
cried, travailing.
akiwa na uchungu wa kujifungua.
Amen.
Amen.
The world don't talk about that,
Ulimwengu hauzungumzii hilo
or how the Lord is going to come.
au jinsi Bwana atakavyokuja,
To the vision of John
lakini ono la Yohana hili
in this book of Revelation of Jesus Christ,
katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yesu Kristo,
amen,
amen,
gives us a clear message
linatupa ujumbe ulio wazi
about the Lord.
kuhusu Bwana.
She brought forth a man child,
Naye alimzaa mtoto wa kiume,
not a baby,
si mtoto mchanga,
a man child.
mtoto wa kiume.
You know, the one they give birth in December is a baby.
Unajua yule ambaye huzaliwa na ulimwengu Desemba huwa ni mtoto mchanga,
You say baby Jesus.
wanamuita mtoto Yesu.
No cry he makes. He don't cry.
Oh, huyu Ali.
They make a lie out of him.
Lakini wanafanya uongo kuhusu hilo.
There's no child born who don't cry.
Hakuna mtoto anayezaliwa wala Ali.
But now, Scripture says a man child
Biblia inasema kwamba mtoto wa kiume ambaye ilikuwa ni atawale mataifa yote na fimbo ya chuma.
who was to rule all nations with a rod of iron. And this man child was caught up unto God
Na huyu mtoto wa kiume aliunganishwa na Mungu na katika enzi yake.
and to his throne. Amen.
Amen.
We need to get hold of this in our mind
Tunahitaji kupata ufahamu huu katika akili zetu
and get fascinated because of what God is doing.
na tupate kushangazwa na kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
And pray
Na tuombe
and work out our salvation
na tukautekeleze, tukaufanyie kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka,
with fear and trembling, because
kwa sababu
the people that will miss this
wale watu watakaokosa hili
will not find him,
hawatampata,
will not see him, will not handle him.
hawatamuona, wala hawatamgusa.
Amen.
Amen.
Will not look upon him.
Nao hawatamtazama.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
And will miss
Nao watakosa
to bear fruit.
kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
As the Lord awaits all of us to do.
Kama anavyotusubiri Bwana wetu sote tufanye.
And the people that miss that
Na watu watakaokosa hilo
will forever remain
au siku zote
in their sin.
watasalia katika dhambi yao,
Because sin is a state of mind.
kwa sababu kuwa na dhambi ni hali ya akili.
But the Bible says that we are saved by his life.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba tunaokolewa kwa maisha yake.
Amen.
Amen.
And so John was said,
Hapo ndio maana Yohana akasema ya kwamba uzima wake ulidhihirishwa.
the life was manifested. Hello?
Hello.
We should speak
Inatupasa tuseme vile vile
the same in a point in time
katika wakati fulani katika maisha yetu
in our life. The life was manifested.
ya kwamba uzima ulidhihirishwa.
Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu
The life was manifested.
ya kwamba uzima ulidhihirishwa.
The life.
Uzima.
Jesus says, I am the life.
Yesu akasema mimi ndimi uzima.
I am the way, the truth, and life.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
The life. That's the life that should be manifested.
Uzima huo ndio unaofaa kudhihirishwa,
Otherwise, we will have no Lord to call him Lord.
au sio? Hatutakuwa na Bwana wa kumuita Bwana,
No, our prayers heard.
au maombi yetu kusikizwa.
Praise God.
Amen.
No, our souls saved.
Au nafsi zetu kuokolewa,
Because he is manifested
kwa sababu amedhihirishwa
to destroy
ili kuharibu
the works of the devil.
kazi za shetani.
And there are so many people that are fighting the devil.
Na kuna watu wengi sana ambao wanapigana na shetani, hauwezi kupigana naye.
You can't fight him. Praise the Lord.
Amen.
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 That's not how things are done.
Hivyo sivyo mambo yanavyofanywa.
If it would take the devil
Kama tutamchukua shetani
beaten down for us to be saved,
ameshindwa ili tuokoke,
Jesus Christ wouldn't have died on the cross.
Yesu Kristo hangekufa msalabani.
He would have gathered all these angels
Angekusanya malaika wake wote na jeshi kuu la mbinguni.
and the hosts of heaven. Praise God.
Tumsifu Mungu.
For battle against Lucifer and his angels.
Ili vita vita kinyume na shetani na malaika wake.
Oh yes, we see such a fight, such a war
Tuone vita vikuu sana.
in heaven, yes.
Tunaona vita vikuu mbinguni, ndio.
Amen.
Amen.
For a fight was fought, a battle was fought.
Kwa sababu vita vilipiganwa,
But even after the devil was thrown out
na hata baada ya kuisha kutolewa nje shetani
of heaven, we were still not saved.
kutoka mbinguni, bado hatukuokolewa.
Amen.
Amen.
Jesus
Yesu
came
alikuja
and God sent his only begotten Son
wakati Mungu alipomtuma mwanake wa pekee ulimwenguni
into the world that we might live through him.
ili tukapate kuishi kupitia kwake.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
If you take time fighting the devil,
Kama ukichukua muda mrefu ukipigana na shetani utapoteza.
you lose. I would rather take time
Ingekuwa bora kama ungechukua muda
seeking God.
ukitafuta Mungu.
Jesus said, seek ye First the kingdom of
Yesu alisema Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
God. Amen.
Amen.
He never said fight the devil.
Hakusema pigana na shetani.
Seek the kingdom.
Wewe tafuta ufalme.
And what's the kingdom of God?
Na ufalme wa Mungu ni nini?
Paul said that the kingdom of God is not meat and drink.
Paulo amesema kwamba ufalme wa Mungu si chakula na cha kunywa.
It is joy, peace, and righteousness
Furaha, haki ndani ya Roho Mtakatifu.
in the Holy Ghost. And so joy, peace, and righteousness only come through Christ.
Furaha, haki na utakatifu huja kupitia kwa Kristo Yesu.
And only those people that are manifesting Christ
Na wale watu ambao wanamdhihirisha Kristo
can speak of joy unspeakable and full of glory.
wanaweza kusema kuzungumzia kuhusu furaha isiyoweza kuelezeka.
Only those people that are manifesting Christ
Wale watu tu ambao wanamdhihirisha Kristo
can speak of the peace that surpasses understanding.
ndio wanaweza kusema kuhusu amani isiyoweza kueleweka.
Amen.
Amen.
And so Paul the apostle spoke to certain people, told them,
Paulo mtume akasema na watu fulani akawaambia
you are dead.
ya kwamba mmekufa.
Amen.
Amen.
And your life is hid with Christ in God.
Na uzima wenu umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu.
Your life is hid with Christ.
Uzima wenu umefichwa na Kristo.
Who is he? Who is Christ?
Ni nani Kristo?
Christ is a manifested Son of God in us.
Kristo ni mwana wa Mungu aliyedhihirishwa ndani yetu, na hapo ndipo maisha yetu yalipo,
That's where our life is hid. With Christ in God.
pamoja na Kristo ndani ya Mungu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Amen.
Amen.
Our life is hid.
Maisha yetu, uzima wetu umefichwa.
John just said,
Yohana alisema
it does not yet appear what we shall be.
ya kwamba haijadhihirika jinsi tutakavyokuwa.
Amen.
Amen.
And with that, Paul the apostle said,
Na kwa hilo Paulo mtume akasema
to crucify the flesh.
ya kwamba tuusulubishe mwili.
Now, that's what the cross is for.
Hiyo ndiyo kazi ya msalaba.
Amen.
Amen.
The cross is not for your neck to hang it around.
Msalaba si wa kutundikwa shingoni mwako.
Praise God.
Amen.
Or for your car to hang it around.
Ama kutundikwa katika gari lako, ama
Or for the walls to hang it around.
kutundikwa ukutani.
Speaking about the cross in the heart.
Tunazungumzia kuhusu msalaba ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
That we bring all our imaginations.
Ya kwamba tulete mawazo yetu,
That we bring all our thoughts.
ya kwamba tulete akili zetu na ufahamu wetu.
That we bring all our knowledge. Amen. That's not the knowledge of God.
Amen. Ule ambao sio ufahamu ama ujuzi wa Mungu, ya kwamba tulete mawazo yetu
That we bring all our thoughts under subjection of the gospel.
chini ya utiifu wa Injili.
Amen.
Amen.
I started by saying, you don't need to think.
Nilianza kwa kusema kwamba hauhitaji kuwaza.
Amen.
Amen.
There's so many people here.
Kuna watu wengi sana hapa,
Even after God has spoken and declared His will,
hata baada ya Mungu ameisha kuongea na kutangaza mapenzi yake, bado wanafikiria.
they're still thinking. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
In fact, when you are thinking
Ama kweli wakati unapowaza
to do God's will,
kufanya mapenzi ya Mungu,
you are actually up against God's will.
wewe unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
I think I'm going to pray now.
Nafikiri nitaomba sasa.
Amen.
Amen.
I think I'm gonna do this.
Nafikiri inafaa nifanye.
I think I'm gonna do that.
Nafikiri nitafanya hivi.
Amen.
Amen.
You're actually fighting
Hapo unapigana
against God's will.
Unapigana na mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
But when we are sanctified
Lakini tunapotakaswa
and made one with Christ,
na kufanywa kitu kimoja na Kristo,
it becomes easy for us
inakuwa rahisi kwetu
to lift up our hands to heaven and worship God and glorify God.
kuinyanyua mikono yetu kwa mbinguni na kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu.
It becomes easy for us to stretch our hand
Inakuwa rahisi kwetu kunyoosha mikono yetu
to the one close to us who is sick in their bodies
kwa mwenzetu ambaye ni mgonjwa katika mwili wake na kusema neno la Mungu pasipo na kuwaza,
and speak the word of God without thinking, by faith in the name of Jesus Christ,
kwa imani katika jina la Yesu Kristo, na kuponya wagonjwa.
and heal the sick. Amen. It becomes easy for us
Inakuwa rahisi kwetu
even to cast out demons by the power that is in the word of God
hata kukemea mapepo kwa nguvu zilizo katika neno la Mungu kupitia kwa jina la Yesu.
through the name of Jesus. There are so many things that if our mind was subjected to,
Kuna mambo mengi ambayo kama nia zetu zingeelekezwa kwake,
and as far as the will of God is concerned,
kama vile mapenzi ya Mungu yanavyohusika, hatutawahi hata kuyafanya.
we will never even do them. Amen.
Amen.
Because we are insufficient of ourselves.
Kwa sababu hatutoshi wenyewe.
Amen.
Amen.
And as a matter of fact, when
Na ama kweli tunapowaza,
we think about preaching the gospel
hata wakati tunapowaza kuhubiri neno la Mungu
or the ministry of Jesus Christ,
ama huduma ya Kristo Yesu.
amen, this work that even angels dread to do,
Amen. Kazi hii ambayo hata malaika wauhofia kuifanya,
you will probably flee,
ama kweli labda utatoroka,
because there is no man who is sufficient
kwa sababu ama kweli hakuna mwanadamu
for these things.
anayefaa kwa kazi hizi.
So if you subject everything to God, to your mind,
Kama ukiweka kila kitu kwa nia yako,
because of how you feel,
kwa sababu ya jinsi unavyoishi, unavyohisi, ama vile unavyojidhania, ama vile unavyodhania mambo yalivyo.
because of how you think you are, or who you think you are, amen,
Amen.
and or because of the state of your mind,
Ama kulingana na vile akili yako ilivyo,
or the state of my work with God,
ama hali ya jinsi ninavyotembea na Mungu.
amen,
Amen.
you won't do nothing for God.
Hautaweza kumfanyia Mungu kazi yoyote.
Praise God.
Amen.
Try thinking to wake up in the morning.
Wewe jaribu kufikiria kuamka asubuhi, hautaamka hata.
You won't even wake up. Praise God.
Amen.
Just try thinking to wake up.
Hebu jaribu kufikiria kuamka na uko tu pale kitandani unafikiria,
And you are just in bed, and now you think, I think I should wake up. You can't wake up.
ninafikiria niamke, hautaamka.
Praise God. You begin to fight, you begin to get reasons why you need 5 more minutes.
Amen. Unaanza kutafuta sababu, unaanza kujipa mwenyewe sababu ni kwa nini unahitaji kulala lala dakika 5.
You begin to find reasons why it is still dark.
Unaanza kujipa sababu kwa nini bado kuna giza.
It's not yet time. That's why it's still dark.
Ndio maana kuna giza, kwa sababu saa bado haijafika.
I haven't even heard the cock crowing.
Hata sijasikia jogoo akiwika, bado ni usiku sana.
It is still night. Praise God.
Tumsifu Mungu.
A battle suddenly comes here.
Vita fulani zinaanza ndani yako
And you are immobilized.
na sasa unalemazwa,
Because every man that is in battle
kwa sababu mtu yote ambaye yuko katika vita anakuwa amelemazwa.
is immobilized. Amen.
Amen.
He's held captive.
Amekuwa mateka.
By that, you are held captive by the thoughts.
Umeshikwa mateka na mawazo.
Amen. But if you would just open your eyes,
Lakini iwapo utafungua macho yako tu, rusha kando kule blanketi, urushe kando blanketi yako na utoke kwa kitanda kabla hujaanza kufikiria,
throw away your blanket or whatever it is, your sheets, jump out of the bed. Before you think, you will be gone to doing the right thing.
utakuwa umetoka na umeanza kufanya vitu vinavyostahili.
Praise God.
Amen.
Try to think whether you should give to God or not.
Ama uanze kufikiria iwapo utamtolea Mungu au hapana.
Think.
Fikiria.
To take that offering, just think.
Wewe fikiria kuhusu kutoa hiyo sadaka.
Amen.
Amen.
You won't get it done the right way.
Hautaifanya jinsi inavyostahili kufanywa.
Amen.
Amen.
You won't get it done the pure way.
Hautaifanya katika ile njia safi.
But people want to subject God's word into some logic, some reasoning.
Lakini watu wanataka kuichukua neno la Mungu waliweke katika mawazo yao, waanze kuiwaza wakiwazua.
Amen. Paul the apostle said, if any man thinks
Paulo mtume anasema iwapo mtu yote anafikiria kuwa anajua kitu,
he knows anything, let him know that he knows nothing yet.
yeye huyo ajue kwamba hajajua kitu bado.
If any man think he knows,
Iwapo mtu yote anafikiria kuwa anajua,
let him know he knows nothing.
huyo na ajue kwamba hajui.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Because your thinking cancels the joy
Kwa sababu kufikiria kwako kunaondosha ile furaha
you will derive from just obedience to God's word.
ambayo ungeipata iwapo utatii Mungu tu.
Your thinking takes away
Mawazo yako huondoa
the comfort
ile faraja
of the peace of God
ya amani ya Mungu
that comes through obedience
ambayo huja kwa kutii na ibada iliyo safi.
and a pure service. Amen.
Amen.
In fact, if we needed to do something
Ama kweli, iwapo unahitaji kufanya kitu
and we begin to subject it to reasoning
na tuanze kukiweka katika mawazo yetu na kufikiria, jambo linalofuata
and thinking, the next thing is to call it off.
ni kuachana nalo kabisa na kukubali kwamba haiwezekani.
Can't be done. Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
And there are people who come to God with some expectation.
Na kuna watu ambao huja kwa Mungu akiwa
They say, if God does this,
na matumaini fulani kwamba iwapo Mungu atafanya hili, na mimi namngojea Mungu afanye hili.
and I'm waiting God for this thing. If he does it, I'm going to do this.
Iwapo atafanya hili, nami nitafanya hili.
Amen.
Amen.
Now, because they have thought what they're going to do,
Kwa sababu wamefikiria kile ambacho watafanya
most likely they won't do it.
ni rahisi ni kwamba hawatalifanya
Because of the battles
kwa sababu ya ile vita ambayo inafanyika katika nia yao.
in the mind. Praise God.
Amen.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
So the Bible says, have faith in God.
Biblia inasema kwamba iweni na imani ndani ya Mungu.
And why should you think over something
Basi unafikiria nini basi kuhusu kitu ambacho unajua?
that you know? You know, why don't we only subject anything that we don't know to thinking?
Kwa nini mambo ambayo hatuyajui tusiyaweke katika mawazo?
We know to do good. The Bible says, if you don't do it, it is sin.
Tunajua kutenda wema. Neno inasema usipofanya ni dhambi.
So why should you subject that to think?
Sasa kwa nini uweke hayo katika mawazo?
You talk to people and they're like, are you coming over for the mission this weekend?
Unaongea na watu unawauliza, je, utakuja katika kazi ya Mungu weekend hii?
Then they say, I'm going to think over that.
Wanakuambia kwamba wacha nitafikiria hilo.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
So, and when they think,
Basi wanapofikiria
they don't do.
hawatafanya.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Think not what you're going to eat,
Usifikirie Kwamba utakula nini au utakunywa nini.
Amen.
Amen.
Or what you're going to put on.
Au utavaa nini.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
The book of John 17.
Kitabu cha Yohana 17.
Bible says the thoughts of man are vain,
Biblia inasema kwamba mawazo ya mwanadamu ni ubatili
and his imaginations are evil continually.
na mawazo yake ni maovu kila wakati.
Let the Lord prepare the heart.
Tumwache Bwana aandae mioyo.
Amen.
Amen.
Even as he said
Kama alivyosema
that if you are brought before kings and rulers or magistrates, he said, don't think,
ya kwamba mnapoletwa mbele ya hakimu au wakuu, kwamba msitafakari,
don't belabor what you're going to speak.
msianze kujisumbua kuwa mtasema nini.
Say that same hour,
Akasema wakati ule ule
I'm going to put words in your mouth,
neno nitaweka neno kinywani mwenu,
the things that you are going to speak.
mambo ambayo mtayasema.
Amen.
Amen.
If you don't want to lie,
Kama hutaki kudanganya, usifikirie.
don't think. That says me.
Hivyo ndivyo ninasema.
What did I just say?
Nimesemaje? Kama hutaki kudanganya, usifikirie.
Praise God.
Amen.
If you don't want to lie,
Kama hutaki kudanganya, wewe usifikirie.
do not think. Praise God.
Amen.
These words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, verse 1.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema.
Praise God.
Amen.
Preparations of the heart in a man and the answer of the tongue comes from.
Maandalizi ya moyo na jibu la ulimi linatoka wapi?
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
It comes from the heart.
Yanatoka moyoni.
It comes from God.
Yanatoka
Preparation of the heart and the answer of the tongue comes from the Lord.
maandalizi ya moyo na majibu ya ulimi kutoka kwa Bwana.
Just speak out
Wewe sema tu
and know your heart.
na ujue moyo wako.
Praise God.
Amen.
If it be good
Kama iwapo ni mema
or bad or evil,
au maovu au mabaya,
because we speak from the abundance of our hearts,
kwa sababu tunasema kutoka kwa utele wa moyo yetu.
now we have God
Sasa basi tuna Mungu wa kumkimbilia.
to run to. Amen.
Amen.
You can as well begin to see where you're coming from.
Itakuwa ni bora uanze kuona unatoka wapi,
You can as well have a look at your heart on the mirror of those words spoken out of your mouth.
uanze kutazama moyo wako katika kioo cha yale maneno yanayosemwa na kinywa chako.
Amen.
Amen.
You didn't try to change nothing.
Usijaribu kubadilisha kitu.
Amen.
Amen.
You spoke it out.
Ulisema
An honest answer
jibu la uwazi, ugeuza Hasira,
turneth away wrath, The wrath of God.
hasira ya Mungu.
Hello?
Hello.
An honest answer turneth away what?
Jibu la uwazi ugeuza hasira, hasira ya Mungu.
The wrath of God. Because after that you've spoken a word
Kwa sababu ukisha sema neno na ni neno lisilopendeza kulingana na neno la Mungu, unaweza kukimbia
and it's unpleasant, according to God's word, you can run and tell God,
na ukamwambia Mungu
I'm a man of unclean lips.
ya kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu
And I dwell in the midst of a people of unclean lips.
na ninaishi
Now you confess your sin.
miongoni wa watu wenye vinywa vichafu. Sasa unatubu mbele zake.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I dwell in the midst of a people of unclean.
Naishi miongoni mwa watu wenye midomo michafu.
Now the Lord comes and says, I'm purging your lips.
Bwana anakuja anasema kwamba ninatakasa ulimi wako, nitaweka moto katika ulimi wako, moto wa Roho Mtakatifu, nikatakasa, nikateketeze maneno hayo, nikateketeze maovu hayo, nitateketeza mawazo hayo,
Putting fire in your tongue. Putting the fire of the Holy Ghost. I'm burning those words. Amen. Burning the evil. I'm burning the thoughts. Amen. I'm sanctifying your mind. You're going to speak well now.
nitatakasa nia yako. Sasa utasema vizuri, nitakupa moyo safi, nitakupa nia safi, asema Bwana,
I'm giving you a new heart. A new mind will I give you also. Amen. And your thoughts are going to be ordered aright.
na mawazo yako yatapangika vizuri.
Amen.
Amen.
Bible says, confess your sins.
Biblia inasema kwamba tubuni dhambi zenu.
Amen.
Amen.
That's part of confession.
Na hiyo ni njia mojawapo ya kutubu.
Father, the hour is come.
Baba, wakati umefika,
Glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee.
mtukuze mwanao ili mwana wako anaye akakutukuze wewe,
As thou hast given him power over all flesh,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
until you get a power over all flesh,
mpaka utakapopata mamlaka juu ya wote wenye mwili.
amen,
Amen.
you will not be found faultless.
Basi hautapatikana kuwa hauna hatia.
Praise God.
Amen.
Bible says all have sinned, fallen short of God's glory.
Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kuwa wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Said,
Asema ya kwamba huu ndio uzima wa milele,
this is life eternal, that they might know thee, the only true God,
kuwa wakakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
and Jesus Christ,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
whom thou hast sent. Amen.
Amen.
Usiwahi kwenda ukitembea ati umetumwa na Mungu kama Kristo hajadhihirika maishani mwako. Because the one who is sent is Jesus Christ.
Kwa sababu huyo aliyetumwa ni Yesu Kristo.
So until he is manifested in us,
Mpaka atakapodhihirishwa ndani yetu.
Paul said,
Paulo anasema
we are like in a dark place.
tuko katika sehemu ya giza, tunajua sehemu nusu, tunatabiri nusu.
We know in part. We prophesy in part. Amen.
Amen.
We just walk by faith, okay? We prophesy in part.
Tunatembea kwa imani tu na
We grope like we are in darkness.
tuna tabiri nusu,
But when that which is perfect is come,
lakini lile kamilifu litakapokuja
we shall know all things perfectly.
tutajua mambo yote kikamilifu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
So any place you go,
Kwa hivyo kila mahali utakapoenda
tell them there is one coming after me
uambie kuna mmoja anayekuja nyuma yangu ambaye ako juu yangu, ambaye atawabatizeni na Roho Mtakatifu na moto.
who is preferred before me. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. It's better, it is safer when we take responsibility to someone else.
Ni bora zaidi tunapopeleka majukumu kwa mtu mwingine.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Instead of boasting.
Badala ya kujivuna.
Amen.
Amen.
Who are you?
Wewe ni nani?
David says, I am a worm.
Daudi anasema mimi ni mnyoo, mimi hata si binadamu.
I'm not even a man. Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise the Lord. Amen.
Hallelujah.
In fact, if you do that,
Kwa kweli ukifanya hivyo
that's gonna be a great day.
itakuwa ni siku kuu
If you are preaching to a people.
kama unahubiria watu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Says, I've glorified thee on the earth.
Nasema nimekutukuza ulimwenguni,
I've finished the work which you gave me to do.
nimeikamilisha kazi ulionipa kuifanya.
And now, O Father, glorify thou me with thine own self,
Basi sasa unitukuze na utukufu wako mwenyewe,
with the glory which I had with you before the world was.
na kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
So it's going back to the Father.
Kwa sababu sasa anarudi kwa babake,
It's going back to the same glory that he had with him in the beginning.
anarudi kwa ule utukufu aliokuwa nao pale mwanzo.
He said, I manifested thy name unto the men which you gave me out of the world.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Thine they were, and thou gavest me, and they have kept thy word. Now they have known that all things whatsoever you have given me are of thee.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako,
For I have given unto them the words which you gave me,
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea,
and they have received them. And I have known surely that I came out from thee,
wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki
and they have believed that you did send me.
ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
I pray for them.
Mimi nawaombea hao,
I pray not for the world, but for them which you have given me,
siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
for they are thine. And now I am no more in the world. And all mine are thine.
Na wote walio wako, walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu,
Verse 10. And thine are mine. And I am glorified in them.
nami nimetukuzwa ndani yao.
I'm glorified in them.
Nimetukuzwa ndani yao.
And now I am no more in the world.
Wala mimi sipo tena ulimwenguni.
Where is he?
Basi yuko wapi?
Or what is he up to?
Yuko wapi?
If he is not in the world,
Kama yupo ulimwenguni tena.
praise God.
Amen.
He is in the Father,
Yupo katika Baba
in us.
ndani yetu,
Because the Holy Ghost
kwa sababu Roho Mtakatifu
is Christ
ni Kristo
in God,
ndani ya Mungu,
God in Christ in us.
ni Mungu ndani ya Kristo ndani yetu.
Amen.
Amen.
The Holy Ghost is God in Christ in us.
Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya Kristo ndani yetu.
God in Christ, because the Bible says Jesus Christ is the tabernacle of God.
Mungu ndani ya Kristo, kwa sababu andiko limesema kwamba Yesu Kristo ni hekalu la Mungu.
And it's God in Christ in us, because the Bible says that we are the temple of God by the Holy Ghost, which is in us.
Na ni Mungu ndani ya Kristo ndani yetu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kupitia hekalu la Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu.
And the scripture says that he that has the Father has the Son.
Na Biblia inasema yule aliye na Baba anaye Mwana,
And he that has the Son has the Father.
na yule aliye na Mwana anaye Baba.
That scripture is fulfilled
Neno hilo limetimia ndani yetu.
in us. Verse 11.
Mstari wa 11, wala mimi sipo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
I am no more in the world. These are in the world. Yes.
Ndiyo,
We are in the world, but he is in us.
tupo katika ulimwengu, lakini yeye yuko ndani yetu.
And he says, I come to thee.
Anasema mimi naja kwako
Holy Father, keep through thine own name
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa,
those whom thou hast given me,
walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo,
We are in him, right? We are, Father has given him.
Tupo ndani yake.
We are in him, he is in us.
Wale ambao tupo ndani yake, yuko ndani yetu,
That they may be one,
ili wakawe kitu kimoja kama tulivyo kitu kimoja.
even as we are one.
Amen.
Praise God.
Amen.
While I was with them in the world,
Nilipokuwapo pamoja nao,
I kept them in thy name.
mimi niliwalinda kwa jina lako.
Those that you gave me I have kept. None of them is lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled.
Wale ulionipa nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu,
And now come I to thee, and these things I speak in the world,
ili andiko likatimie. Na sasa naja kwako na maneno hayo
that they might have my joy fulfilled in themselves.
na sasa naja kwako na maneno hayo yanayo nayasema ulimwenguni,
I have given them thy word, and the world has hated them,
ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
because they are not of the world, even as I am not of this world.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
I pray not that you should take them out of the world,
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
but that you should keep them from evil.
mbali walinde na yule mwovu.
They are not of the world, even as I am not of the world.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Sanctify them through thy word. Thy truth.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Thy word is truth. As thou hast sent me into the world, even so have I also sent them into the world.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni.
And for their sakes I sanctify myself,
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili hao wakatakaswe katika kweli.
that they also might be sanctified through the truth. Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word,
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
that they all may be one,
Wote wawe na umoja
as thou, Father, art in me,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako,
and I in thee, that they also may be one in us.
hao nao wawe ndani yetu.
Are you seeing?
Umeona?
Praise God.
Amen.
Father, they say that they all may be one in, as thou, Father,
Baba, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, Mungu ndani ya Kristo.
art in me. God in Christ. Are you seeing? As thou, Father, art in me, and I in thee,
Kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu ukapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja, mimi ndani yao.
that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. And the glory which you gave me, I have given them, that they may be one. Hello?
Halo,
The Father in me, and then I in them.
Baba ndani yangu nami ndani yao,
As thou, Father, art in me.
kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu,
And then he says, I in them,
mimi ndani yao,
and thou in me.
nawe ndani yangu.
The Holy Ghost in God,
Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya Kristo, ndani yetu.
in Christ, in us. We are made one.
Tunafanywa kitu kimoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu.
I in them, and thou in me. Hello? Hello?
Hello, nanielewa?
You get it? Are there three persons there?
Ni watu watatu pale?
No.
Hapana.
That they may be made perfect in one.
Ili wawe wamekamilika katika umoja,
Because the Lord is one with the Father.
kama vile nilivyo kitu kimoja na Baba.
The Lord is one with the Father.
Bwana ni kitu kimoja na Baba,
And once He's glorified in us, and we become one with them,
na anapotukuzwa ndani yetu na tunakuwa kitu kimoja pamoja nao, sote tunakuwa kitu kimoja.
we are all one. The only flesh that the Lord has is our flesh.
Mwili wa pekee ambao Bwana anao ni sisi.
Amen.
Amen.
And that the world may know
Ili ulimwengu ukapate kujua ya kwamba umenituma
that thou hast sent me and hast loved them as thou hast loved me.
na umewapenda jinsi ulivyonipenda mimi.
Father, I will
Baba, hao ulionipa,
that they also whom you have given me be with me where I am.
Baba mwenye haki,
24. That they may behold my glory,
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa,
which you've given me. For you loved me before the foundation of the world.
kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
O righteous Father,
Baba mwenye haki,
the world has not known thee,
ulimwengu haukukujua,
but I have known thee, and these have known that thou hast sent me.
lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
And I have declared unto them thy name,
Nami niliwajulisha jina lako,
and will declare it,
tena nitawajulisha hilo,
that the love wherewith thou hast loved me may be in them,
ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
and I in them. Stand up and give Jesus a good hand.
Tusimameni tumpe Yesu makofi mazuri.
Give him a good hand.
Hebu tumpe Yesu makofi mazuri.
Give him a good hand. If you got some hands.
Tumpe makofi mazuri iwapo tuna makofi.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
Bless your mighty name, Jesus.
Bariki jina lako kuu.
And we pray that you might sanctify this word.
Na tunaomba ukatakase neno hili.
Make us one with you.
Katufanye kitu kimoja nawe.
Make us one with your word.
Katufanye kitu kimoja na neno lako, ili ukapendezwe.
Be pleased, Father. This word shall have a free course in each one of us,
Neno hili likapate nafasi yake nzuri ndani yetu,
that Jesus Christ might be glorified through us.
ili Kristo Yesu ukadhihirishwe ndani yetu.
To God be the glory.
Kwa Mungu huo utukufu, katika jina kuu la Yesu tunaomba.
In your mighty name we pray. Amen.
Amen.